Kimbunga kijulikanacho kama Hidaya kimesababisha maafa makubwa wilayani Mafia, ambapo kimeharibu miundombinu, nyumba pamoja na mazao mbalimbali. Kisiwa Online TV imebahatika kuzungumza na Bibi Aisha ambaye ni mmoja wa waathirika kwa upande wa nyumba, naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tukio kwa muda lililoanza tangu kwenye saa 6 kama na nusu usiku ndio nikaanza kupata hali kidogo kubadilika.
Ndio.
Imeanza kubadilika mapema, lakini ikifika muda huo nikaona hali imezidi kuongezeka. Ikabidi nimelala na mashaka, na niko ndani niko nje, niko ndani niko nje. Kufika mida ya saa 11 alfajiri nasikia bati hii inalalamika tofauti na nilivyoizoea. Hatimaye nakuta limefunuka. Nikaanza kuambia wapangaji wangu, jamani, msikae uwanjani, tukaeni humu ndani, japokuwa mna matata, lakini tukae japo vipembezoni kuliko tukikaa uwanjani hapa likitoka kule inaweza kutuchinja hata shingoni. Kwa hiyo muda kila ukiendelea nakuta hali ndio imefikia hatua hiyo.
Sawa, baada ya kuezuka ili bati, je, alijaleta madhara aina yote kwa mpangaji ndani?
Kwa madhara haijaleta, isipokuwa shoti, yani hasara ndio imefika kwa kweli, lakini kudhurika mtu hajadhurika, lakini shoti vifaa vimeharibika.
Ndio. Ah.
Na watu waliobakia ndio hivyo tunahamisha tunabebana bebana humo vyumbani hivyo hivyo.
Nini ujumbe wako kwa serikali?
Serikali kwa kifupi ni msaada kwa sasa hivi.
Ndio.
Hali ni hivi na nahisi kama ni janga la kitaifa, lakini kwa mimi kama mimi ndio tukio limeshanitokea, naomba msaada.
Basi haina shida. Baada ya hapa kuna eneo lingine kwa ndani au?
Ni msaada. Kwa ndani kupo, lakini hapa ni tatizo kubwa sana ambalo linaniumiza kichwa kwa wakati mgumu niliokuwa nao.
Bwana Ramadhani Ndurabi naye pia ni muhanga wa kimbunga Hidaya, naye alizungumza na sisi mawili matatu.
Nimeathirika kwa sababu nimeloa magodoro.
Ndio.
Ndio vitu ambavyo vimeathirika kwa haraka, magodoro na vyombo vidogo vidogo kuangukiwa, sinibodi imevunjika. Cha kwanza atembelee watu ambao wametokewa na maafa ili wajue namna gani ya kuwasaidia kama mchango midogo midogo, lakini zaidi cha kuwashauri wenyewe wanajua kutokana na waathirika jinsi walivyoathirika.
Basi.
Endeleeni kutoa matangazo kwa wingi ili wafikie viongozi wa juu, kwa sababu haya ni maafa ambayo mnaweza serikali ndio wanaweza kutusaidia zaidi, sio peke yetu wenyewe wananchi.
Haya, asante.
Asante nawe.
Hemedi Madara, Kisiwa News.